Okay, mambo ni aje? The Golden Voice in the house. Hii ni HOTBIZ Update ambayo nikuletea yale yote yanayoendelea kupop kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, uga la kimataifa huko mjini, story ni kuhusiana na Erik pamoja na Lyle Menendez. Hawa ni ndugu wawili na umaarufu wao umekuja kutokana na kisa chao ambacho kimekuwa kiwasisimua watu wengi. Kama ulikuwa ufahamu bwana, basi vuta kiti, chukua glasi, weka maji, kaa pembeni na kuletea mzigo kuhusiana na hawa ndugu wawili. Unaweza ukajiuliza kesi ya unyanyasaji inahusiana vipi na hawa ndugu wawili kukamatwa? Sasa tukio ni kwamba hivi, Agosti 20 mwaka 1989, huyu Erik pamoja na Lyle waliripoti nyumbani baada ya kutoka kuangalia filamu, na walipowasili walikuta wazazi wao wakiwa wamepigwa risasi na tayari wameshafariki ndani ya nyumba yao. Lakini sasa mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, hawa ndugu wawili ndo walikamatwa. Kama msemo wa Kiswahili unavyosema, mshikwa na ngozi ndiye mla nyama. Basi ndivyo ilivyokuta Erik pamoja na Lyle Menendez. Katika ushahidi wa unyanyasaji, hawa ndugu wawili wao walidai kuwa walifanya mauaji hayo kwa wazazi wao kutokana na unyanyasaji wa muda mrefu waliokuwa wakiupata kutoka kwa wazazi hao, na walieleza kwamba walikuwa wakiteswa kimwili na kiakili, lakini ni matukio ambayo walikuwa wakiyapitia na wazazi wao wenyewe wa kuwazaa ndio waliokuwa wakiwafanyia matukio hayo ya kiukatili. Katika kesi ya kisheria, mchakato uko hivi. Kesi ya Menendez Brother bwana, hii ilivutia umma na kwa kiasi kikubwa ilifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mwaka 1993, lakini ilishindwa kupatiwa maamuzi na kesi hiyo ilirudishwa mwaka 1995 ambapo ushahidi wa unyanyasaji wa majumbani ulitolewa na ndugu hao wawili walijaribu kutetea kwa ukubwa, walikuwa wanajilinda kutokana na vitisho kutoka kwa wazazi wao. Tukija kwenye swala la uamuzi katika kesi ya pili, mnamo mwaka 1996 Erik pamoja na Lyle walihukumiwa kwa mauaji ya wazazi wao na kila mmoja alihukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kuachiwa. Lakini vile vile palipokopo na jambo basi huwa kuna madhara yake. Kesi hii ilionyesha jinsi gani unyanyasaji wa kifamilia unaweza kuwa na athari kubwa kwa waathirika, na pia ilizungumzia masuala ya unyanyasaji wa ndani, uhalifu na haki ya kijamii. Si hivyo tu, hii hadithi ya Menendez Brother bado inaendelea kujadiliwa katika vyombo vya habari, filamu, vitabu na imekuwa ni mfano wa jinsi familia inavyoweza kuwa na athari mbaya kwa maisha ya watu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nikikutajia movie inaitwa Menendez A Killing in Beverly Hills ya mwaka 1994. Hiyo movie inahusiana na kisa cha hao ndugu wawili. Si hiyo tu, bali vile vile kuna movie inaitwa The Menendez Murder Erik Tells All ya mwaka 2017. Hii ni filamu ya kweli inayozungumzia kesi ya Menendez Brother na inaonyesha mahojiano ya Erik Menendez na kuelezea maisha yao kabla na baada ya mauaji. Vile vile kuna movie inaitwa The Last Defense, hii ya mwaka 2018 na ni mfululizo wa kweli kuhusiana na hawa hawa Menendez Brother. Kama vile vile umewahi kufuatilia au kutazama movie inaitwa Menendez Brother The Tale of the Century ya mwaka 2017, nayo pia inaelezea kisa cha hao ndugu wawili. Lakini vile vile kuna Menendez Blood Brothers ya mwaka 2017. Si hiyo tu, vile vile kuna movie inaitwa The Menendez Brother The Tale of the Century kama nilivyotaja hapo awali, lakini kuna Murder in the First ya mwaka 1995, The Menendez Brother A Killer Lover, hii ni ya mwaka 2017. Mwisho kabisa, movie ambayo inahusiana na story ya Menendez Brother inaitwa American Justice. Inaelezea pia kuhusiana na kisa cha hawa ndugu wawili. Lakini unalotakiwa kulifahamu ni kwamba hadi sasa hivi huyu Erik pamoja na Lyle Menendez bado wanatumikia vifungo vya maisha bila uwezekano wa kuachiwa huru, na walihukumiwa mwaka 1996 na mpaka sasa hivi hawajapewa nafasi yoyote ya kukata rufaa. Hawa Menendez Brothers wamekuwa wakifanya mahojiano na waandishi wa habari mpaka sasa hivi wakielezea ni kwa namna gani walipitia changamoto katika familia yao. Si hivyo tu, walikuwa pia wakielezea namna ambavyo wanajutia kila mtu kwa nafasi yake. Yes, na hii ni HOTBIZ Update. Ulikuwa nami The Golden Voice in the house. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unyama utakuwa ni mwingi sana. Karibu kwenye familia.